Huyu hapo si ndo Kabobi mwenyewe?
Acha ndo mwenyewe huyu.
Wadogo, sema nini? Msela ndo yeye yule, mnenda kamalizane naye.
Dogo piga kazi.
Nenda basi kamalizane naye huyo msela. Malizana naye huyo.
Mimi ndo Kabobi, mimi ndo Kabobi nawaambia. Mimi ndo Kabobi, ngoja niwamalize. Mimi ndo Kabobi, mimi ndo Kabobi. Kabobi. Mimi ndo Kabobi. Nani kujikubali? Njoo, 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 njoo. Mimi ndo Kabobi. Mimi ndo Kabobi. Mimi ndo Kabobi. Mimi ndo Kabobi. Kweli.
Mwanangu.
Hii daftari bwana imejaa kesi tu za Kabobi. Huyu Kabobi ni mkorofi kweli yani.
Kabobi kabobi kabebi kabebi.
Hebu wajumbe andikeni majina.
Asante mwenyekiti, mimi naitwa Samson Kalyogweze.
Inaitwa Renatus Mbilinyi.
Andikeni bwana haraka haraka, mnaandika kama vile mko kwenu. Sasa wajumbe, hapa nimewaita kwa sababu ya masuala ya Kabobi. Kabobi huyu amekuwa ni mtu ambaye ana matatizo sana hapa kijijini. Juzi tu kati alikuja hapa ana kesi ya mashamba. Aliyofika hapa kwangu nikajaribu kumshauri, nikamshauri, lakini hakuonesha ile kwamba amekubali. Sasa nimeona sio vema nilimaliza peke yangu, niwaite nyewe wajumbe munisaidie. Huyu bwana Kabobi kama hataki kuungana na wanakijiji, basi atupishe. Ndio kitu ambacho nimewaita ili kwamba niwaambie amekuwa tishio kweli hapa kijijini.
Asante mwenyekiti, tumekuelewa, lakini usifanye haraka kwamba umfukuze kijijini, kwa sababu na yeye ni raia, haki za kuishi anazo. Kama na haki za kuishi, mimi naomba nimshauri Kabobi. We Kabobi, naomba niendelee kukushauri. Utakapoendelea kuonekana kero kijijini, kweli wananchi wakiamua wote, baada ya sisi wajumbe kulizia tukapeleka mkutano mkuu, uwezo wa kukufukuza upo, lakini kabla hujafukuzwa, tunaomba urekebishe tabia zako. Sisi hapa tukishindwa kama wajumbe, tutakupeleka mbele baraza la ardhi. Baraza la ardhi likirudisha kijijini, sisi tutakufukuza. We Kabobi, naomba nirudie tena kutoa ushauri wangu kwako kama mwenyekiti alivyonipa nafasi hii ya kukushauri wewe kama mwanakijiji mmojawapo. Tunaomba ujirekebishe tabia zako hizi za kwenda na mapanga shambani, unaanza kuwashambulia watu kwamba mashamba ni mali yako. Hakuna mtu mwenye hati ya kumiliki shamba kama sio kijiji. Kijiji ndo chenye hati. Hata ungekuwa na shamba kubwa kiasi gani, wajumbe wa kijiji wakiamua, wanayo haki ya kukunyang'anya. Kwa tunaomba ujirekebishe ili uishi pamoja na wananchi wengine kwa amani. Mimi mashauri yangu ni hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Sasa mwenyekiti, kabla hatujaendelea kumshauri huyu bwana Kabobi, nitaka nijue ule upande mwingine ambao wana mgogoro na bwana Kabobi, nao wako wapi?
Sasa mjumbe ni kujisawa. Wajumbe, nimeona kuwaita ule upande mwingine tunaweza tukaleta mgogoro hapa, lakini wale tena hawana shida. Huyu bwana Kabobi huyu unapomuona usiona mekapa ni mkorofi. Ule upande mwingine hauna shida kabisa. Kwa hiyo tuanze na huyu hapa kwanza. Kwanza na huyu hapa.
Sawa, mimi naomba nikuulize bwana Kabobi, hivi wewe mpaka mkaanza kulumbana na watu kwa tatizo la mashamba, chanzo ni nini na tatizo kubwa ni lipi mpaka unachukua panga unataka kuwakata watu?
Mjumbe, mimi nilipokwenda shambani kwangu niwakuta ile familia inalima kwenye shamba lao. Baadaye
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Familia yale mashamba waliachiwa na mjomba wao. Baada ya kuachiwa na mjomba wao wakaenda kulima. Huyu jamaa alienda kule hakutaka hata kuuliza, japo alikuta wako wanalima. Alifika tu na kaanza kuwaletea vurugu. Kwa hiyo huyu jamaa ndio ana makosa.
Sawa, mimi nadhani bwana Kabobi, cha kukushauri usipiganie mipaka ya shamba ambalo hujui lilipatikanaje. Wewe si ulikuwa jirani pale, mlikuwa mnalima wote mnapakana vizuri. Kwa cha kukushauri, kama unaona lile shamba halikutoshi, fanya mawasiliano na mwenyekiti akuongeze shamba lingine. Unajua utakapoendelea kwenda kuleta usalama mdogo kwenye lile shamba, mwisho utahatarisha maisha ya watu. Matokeo yake ni kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo nikushauri, nadhani na wananchi wako hapa wanasikia, wale wananzengo wanatusikia hapa. Kwa tunachoomba, kama unaona haki yako labda lile shamba unalotumia halitoshi, jaribu kujitafakari, kutuma maombi, wajumbe wa kijiji wapo, watakupatia eneo lingine kuliko ili uweze kuepusha hiyo migogoro, na wewe utaishi kwa amani na wananchi mtaishi vizuri. Nadhani mwenyekiti, mimi niishie hapo.
Sawa sawa. Jamani, kama kuna mwenye oni namkaribisha endelee. Karibu. Amru, karibu.
Naam, swadakta, ndugu mheshimiwa mwenyekiti, kweli mmezungumza, tumewasikia sisi kama wajumbe. Mimi kama mjumbe, mimi nilikuwa na oni. Oni langu lilikuwa linahusu huyu bwana Kabobi. Wewe bwana Kabobi, unaonaje hilo shamba mnalogombania? Kwa kuwa shida ni mipaka, waliingia kwenye mpaka wako, kwa nini usiende ukamchukua mwenyekiti ili kusudi muende mipaka mzinyoshe vizuri? Maana mimi sioni hapo kitu ambacho kinasababisha mpaka ushike mapanga uanze kupigana, kisa ardhi ambayo tunakufa tunaiacha kwenye hii dunia. Munyoshe mipaka ili kusudi kesi ishe, muishi vizuri na watu. Mimi la kwangu ni hilo, ndugu mwenyekiti.
Asante. Bwana, mwaka jana kabla mjomba wao hajafariki, hili swala lilijitokeza. Mimi nikasimama na bodi langu la wajumbe, tukaenda kunyosha yale maeneo. Baada ya kunyosha yale maeneo, imejitokea tena mwaka huu baada ya marehemu mjomba wao kufariki. Umeona bwana? Kwa huyu jamaa ni mtu ambaye kidogo na yeye ana matatizo, anataka kunyanyasa familia ya marehemu. Jamani, kuna mwingine mwenye maoni?
Mwenyekiti, nina maoni kidogo.
Karibu.
Mwenyekiti, asante kwa kupata nafasi hii. Mheshimiwa Kabobi. Samahani wajumbe. Mheshimiwa Kabobi. Kwanza mwenyekiti huyu Kabobi huyu anaonekana ni mkorofi. Kabobi, si tunakuita kwenye kikao unakuja na panga. Una maana gani Kabobi? Huyu Kabobi anaonekana kweli ni mkorofi. Mimi nimewasikiliza, wale ni watoto. Na huyu ana maana gani kuja na panga hapa? Hapa amekuja tuasuluhishe yaishe. Sasa mimi nashangaa kuona hili panga hapa, Mheshimiwa mwenyekiti. Kwa huyu Kabobi mimi nimeenda mbali, huyu ni mkorofi anaonekana. Huyu Kabobi ni mkorofi. Kabobi, kwa nini wewe mkorofi? Anaonekana ni mkorofi huyu. Kabobi, kwa nini wewe ni mkorofi?
Nyamaza. Unajua wewe bado ni kijana mdogo sana. Ukikutana na huyu bwana Kabobi, huyu sio mzuri sana. Japo hapa tunamshauri, anaweza kukuumiza ukapata shida baadaye.
Na Kabobi tunasuluhisha haya Kabobi. Tunasuluhisha ndugu yangu. Si ndio mwenyekiti?
Mimi sioni hapo
Tunasuluhisha haya.
Naomba huyu ndugu yetu bwana Kabobi tumpe nafasi nyingine tena kwa mara nyingine. Unajua bwana, huyu ni kijana wetu hapa hapa kijijini. Tumpe nafasi nyingine, labda anaweza akawa na la kuongea mbele yetu. Kabobi, una neno lolote la kutuambia?
Kweli mwenyekiti, mimi kama Kabobi umeongea mengi, nimeyasikia, lakini ndugu mheshimiwa mwenyekiti na jopo lako ile hapa la wajumbe, naombeni mnisamehe sana. Yaani kuanzia leo hili jina la Kabobi ambayo nilikuwa mnanizoea kwamba ni mkorofi, nimeona kwa kweli, yani mnizoee kabisa, yani mjue kwamba huyu Kabobi amebadilika. Nimeomba msamaha kabisa. Kama itawezekana, naombeni mkaitishe kikao cha kijiji tukae mniombee msamaha nyinyi kama jopo la serikali ya kijiji, mwambie Kabobi sio yule wa zamani, amebadilika. Ndugu mheshimiwa, mimi kwa kweli bila kudanganya napiga na magoti mbele yako, naombeni mnisamehe kabisa jamani. Mimi Kabobi nijua kweli nilikosea sana, wale ni vijana watoto wadogo. Naombeni mnisamehe kabisa, najua nilifanya makosa. Mwenyekiti, kama mtakuwa mmenisamehe nitashukuru sana.
Sawa sawa.
Nitashukuru sana kabisa mwenyekiti.
Sawa wajumbe, nafikiri ndugu Kabobi mmemsikiliza, ameomba msamaha, ametupigia magoti japo hajaonyesha hali ya kulia, lakini ni kijana wetu. Hasa sijui tumsamehe au tumfukuze tu hapa kijijini.
Tumsamehe huyu.
Tumsamehe.
Tumsamehe.
Sawa bwana Kabobi. Kijiji kimekusamehe.
Asante sana.
Kimekusamehe.
Asante sana.
Hizo habari bado wache. Hizo habari sio nzuri.
Sawa, unajua nafikiri hizi kesi zimeishia hapa ndugu zangu. Ndio. Zimeisha hapa, nafikiri hazijajirudia tena. Naweza nikasema tutawanyike, mwenye kwenda kula mihogo za mchana ile mihogo, mimi ndo mwenyekiti wa. Enda kunywa chai na chapati zimeshanisubiria. Yeye msubiri chakula cha mchana mihogo au magimbi. Mimi ndo mzuzu bwana. Na kuanzia nazitaka maka usija.
Hamna shaka.
Nazitaka.
Ndiyo.
Mimi ndo mzuzu. Naendelea.
Bwana Kabobi, habari mbaya ya kusikitisha.
Naam.
Yale mashamba yote ng'ombe wamemaliza.
Unasema? Yaani mimi naua Mika Bobi. Naua, nakwambia naua